Habari za mchana ndugu. Ibada huwa mara nyingi tunaenda ibadani lakini hatujui, walio wengi hatujui tunaenda kufanya kitu gani. Lakini ibadani ni sehemu ya kutupa kama mafuta, yani kama sheli ambapo tunaweza tukapata nguvu, tukapata neema ya kuendelea kupinga mabaya, kuendelea kutenda mema. Na Paulo hapa katika Warumi 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa Mungu kupitia mtumishi wake Paulo anasema kwamba miili yetu ndo ibada yenye maana, kutoa miili yetu, kutoa muda, kutoa nguvu zetu. Katika uimbaji tunatumia nguvu, katika kunena na kutangaza maneno ya Mungu tunatumia nguvu, katika kuimba tuimbe kweli kweli, katika kuabudu tutumie nguvu, miili yetu iwe dhabihu. Mungu awabariki sana, nilikuwa nawasalimia.